Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika darsa yetu ya somo la hadithi ndani ya kitabu Riyadhuswalihin, leo tuko na hadithi ya 21, na ni hadithi ambayo tumeanza katika juma lililopita, lakini itakuwa ni vizuri zaidi kuianzia mwanzo. Hadithi yenyewe ni kutoka kwa Abdullah bin Ka'b bin Malik, imetoka kwa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, wa kana qaida Ka'bin, na huyu bwana alikuwa ni kiongozi wa Ka'b radhiyallahu anhu min banihi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, akiwa ni katika watoto wake. Hina amya, pale alipopatwa na upofu, yani Ka'b alipopatwa na upofu, kwamba huyu Abdullah bin Ka'b ambaye ni mwanaye ndiye aliyekuwa akimuongoza kumtoa sehemu moja na kwenda sehemu ya pili. Qal, anasema sami'tu Ka'b bin Malik, nilimsikia Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, yuhadithu bihadithihi, akiwa ni mwenye kuhadithia au ni mwenye kuelezea kuhusiana na historia yake, hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pale aliposhinda, bimaana hakushiriki pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Yani Ka'b bin Malik akielezea historia yake wakati alipoacha kushiriki katika vita vya Tabuk, yeye pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ka'b, anasema Ka'b, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijawahi mimi kushinda kwamba nisishiriki na mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qattun, katika vita ambavyo mtume sallallahu alayhi wasallam alishiriki au alipambana, illa fi ghazwati Tabuk, sijawahi mimi kushinda qattun, isipokuwa tu akafanya istithna akasema illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita hivi ambavyo ni vita vya Tabuk. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, isipokuwa mimi nilishinda kadhalika katika vita vya Badr. Walam yuatab ahadun takhallafa anhu, lakini katika vita hivi vya Badri hakuna yeyote ambaye alisema kwa ubaya, kwa nini wewe umeshinda, kwa nini hujashiriki katika vita vya Badri? Hayakutokea itab au kusimangwa, kwa nini umechelewa. Innama kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ka'b anasema katika vita vya Tabuk hakika alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuslimuna, akiwa pamoja na Waislamu, yuriduna ira Quraishin, wakiwa wamekusudia msafara wa Makuraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwa yeye pamoja na maswahaba, lengo ni nini? Wanakusudia kukamata msafara wa Makuraish. Hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwa yeye na maswahaba zake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawakutanisha kati ya Waislamu na wale maadui ala ghairi miadin, tena katika muda ambapo hakuwa na maagano yoyote kwamba tukutane sehemu fulani. Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ka'b bin Malik anasema na mimi nilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam lailatal aqabati, katika ule usiku wa Aqaba. Lailatul Aqaba ni ule usiku ambao Ansar, yani wale watu waliokuwa wametokea katika mji wa Madina walipokuja katika mji wa Maka kuja kufanya mkataba wa kuwa wao watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao wataunusuru Uislamu na watainusuru dini biakmali, kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla. Anasema hina tawathakna ala alislam, tulipoweka mkataba. Ka'b bin Malik anasema na yeye ni mmojawapo katika wale ambao walikaa katika usiku ule na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaahidi kwamba wao watakuwa wanautetea Uislamu ama wanaulinda Uislamu. Wama uhibbu anna liya biha mashhada Badrin, lakini mimi pia sipendelei kwamba iwe mashhad kama ya Badri. Wa in kanat badrun adhkara fi nnasi minha, pamoja na kwamba Badri ni katika vita ambavyo ni mashuhuri na ni katika vita ambavyo hutajwa sana kutokana na umuhimu wake ulivyokuwa ama vilivyokuwa vita vile. Wa kana min khabari Na ilikuwa kutokana na habari yangu sasa, yani anaelezea historia yake ilikuwaje kuwaje, nini kilichompelekea yeye mpaka asiweze kushiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, alikuwa na sababu ya msingi ama hakuwa na sababu ya msingi? Wakana min khabari, na ilikuwa kuhusiana na habari yangu, hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zama nilipochelewa, bimaana sikutoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameshatangaza watu watoke waelekee vitani katika hivyo vita vya Tabuk. Anni lam akun qattun aqwa, Kaabu anaelezea anasema, katika vita hivi, anni lam akun aqwa au lam akun qattun aqwa wala aisara minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa. Yani katika siku ile Mtume alipotangaza watu watoke waende vitani, yeye pamoja na maswahaba wengine waliwahi kushiriki katika vita vingi sana huko nyuma, lakini katika vita vile ambavyo alishiriki ni kwamba yeye alikuwa hali yake ni dhaifu dhaifu. Lakini katika vita vya Tabuk hakuwa na sababu yote ya kimsingi, na yeye mwenyewe anaeleza anasema, lau ingelikuwa kwamba yani ingekuwa ni sababu ningetoa udhuru kusema sikuwa na kipandwa, labda sikuwa na nguvu. Anasema la, yani anasema ukweli wa mambo, kuchelewa kwake katika vita vyote ambavyo amewahi kuvishiriki hakuwa ana nguvu wala hakuwa ana uwezo kumiliki hata vipando viwili kama ilivyokuwa katika vita hivi ambavyo yeye mwenyewe pia kashinda kwenda vitani. Kasema lam akun qattun aqwa wala aisara minni hina takhallaftu anhu, yani siku ile ambapo mimi nimeshinda kushiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tilka alghazwa, wallahi namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma jama'tu qablaha rahilataini, yani kabla ya vita hivi mimi sijawahi kwamba imetangazwa vita alafu nikajihisi kwamba au nikajikuta kwamba nina vipando viwili, wala nina nguvu na nina uwezo na nafasi ya kujitosheleza kama vile ilivyokuwa katika vita hivi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuchelewa kwangu ima ni shaitani, ima ni jambo fulani ambalo limezuilia, lakini sikuwa na sababu ya kimsingi ambayo ilinipelekea mimi niweze kufanyaje. Kama ni vipando nilikuwa ninavyo, kama ni nguvu nilikuwa ninayo, kama ni wasa nilikuwa ninao, lakini sijui kilichonipelekea mpaka ikafikia hivi. Kwa hiyo anasema katika vita hivi sikuwa katika vita vyote vilivyotangulia nikimiliki chochote kama vile ilivyokuwa katika vita hivi ambavyo pia sikuvishiriki. Sasa ma jama'tu qablaha rahilatayn qattun hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa, isipokuwa katika vita hivi nilikuwa na vipandwa viwili, kadhalika nina wasa wa kujitosheleza. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ilikuwa kwamba hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan illa wara bighairiha, Mtume alikuwa hakusudii kuelekea kwenye vita isipokuwa kugeuza na kuonyesha katika njia ambayo ni nyingine, bimaana hawaelekezi moja kwa moja kwamba tunaelekea sehemu fulani. Hatta kana tilka alghazwa, isipokuwa ilipofika sasa katika vita vile, faghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadidin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana akiwa yeye na maswahaba zake, tena katika siku ambapo joto lilikuwa ni kali mno. Wastaqbala safaran ba'idan wa mafaza, bali pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea masafa ambayo ni marefu sana. Wastaqbala adadan kathiran, na wakawa wameitikia msafara ule kwamba idadi ambayo ni kubwa, bimaana wakaitikia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam idadi ambayo ni kubwa, kubwa katika maswahaba zake. Fajalla lilmuslimina amrahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawawekea wazi sasa ni kwamba ni wapi tunaelekea na kwa lengo gani ambalo linatupeleka huko tunakoelekea. Liyataahabu uhbata ghazwihim, ili yani Mtume katika kuwatangazia na kuwaelezea ili wachukue maandalizi ya kutosha katika huko wanakoelekea vitani. Fa akhbarahum biwajhihim alladhi yuridu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea kwamba ni wapi wanakotakiwa waelekee na ni nini ambacho wanachokifuata huko hivyo. Walmuslimuna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathir, katika siku ile kwamba Mtume pamoja na maswahaba zake ukiwa na idadi ambayo ni kubwa. Wala yajma'uhum kitabun hafidh, lakini pia hawakuwa na kitabu ambacho kinadhibiti labda idadi yao, kwamba idadi kwa sababu ni kubwa sana, hakukuwa labda hata na idadi ambao wameandikwa fulani na fulani mnaelekea vitani. La, alipotangaza Mtume swalla salam watu wakatoka idadi ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba yani hata mmoja akichomoka pale vile hakuna yeyote anaweza akajua kwamba fulani hayupo. Ndo hapa anasema wala yajma'uhum kitabun hafidhun, na wala hawakuwa na kitabu ambacho labda ni cha kuweza kilichoandikwa majina yao. Qala Ka'b, Ka'b akasema Faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi, ikawa ni mara chache sana mtu yoyote akikusudia akisema kwamba labda mimi nichomoke nitoke katika vile vita, akili yake ikimtuma kwamba nikichomoka kwamba hakuna yoyote anaweza akajua. Yani kutokana na idadi jinsi ilivyokuwa ni kubwa, kwamba mtu akijengeka katika akili yake, mimi nikichomoka kwamba nitoroke katika vile vita, hakuna yeyote anaweza akajua kwamba fulani ameshakimbia. Ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, muda ambapo kwamba haujashuka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda wahi ukishuka ndo mtu anaweza akajua kwamba fulani hayupo katika vita kutokana na idadi jinsi ilivyokuwa kubwa. Wa ghaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza mapambano, tilka alghazwa, tena mapambano hayo au vita vile, hina tabati thimaru, wakati tayari mashamba yameshaiva vizuri, yani matunda mabustani yameshaiva vizuri, kama ni matunda, wadhilal, vimvuli vimekolea vimekuwa vizuri. Fa ana ilaiha as'aru, na ilhali mimi moyo wangu ni wenye kumili sana katika hayo mashamba. Anasema hivi ni Kaab, anasema kwamba yani vita vimeanza, lakini ilhali kwamba wakati huo huo, angalia mtihani aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni matunda, kama ni shamba limeshakolea limeiva vizuri kabisa, na yeye anasema moyo wangu unamili katika lile shamba. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa, walmuslimuna ma'ahu, yeye pamoja na Waislam. Watafiqtu aghdu likay atajahaza ma'ahu, na mimi nikafikiri kwamba nitoke asubuhi ili nipate kujiandaa pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arji'u walam aqdi shay'an, nikarejea na ilhali sijafanya chochote. Wa aqulu fi nafsi, yani kana kwamba anasema nafsi yangu nikawa naisemesha, ima niende au nisiende, ima niende ama nisiende. Wa aqulu fi nafsi, na nikawa ni mwenye kusema katika nafsi yangu, ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi ninaweza kulifanya hilo pale nitakapotaka. Falam yazal yatamada bi, haikuacha hali ile kunirejerejea, hatta stamarra binnasi aljiddu, mpaka watu wakawa tayari wameshakamilisha maandalizi yote, watu wameshajiandaa. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiyan, akawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshapambazukiwa, ameamka asubuhi mapema na kuanza msafara. Walmuslimuna ma'ahu, na ilhali pia Waislamu wakiwa naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam aqdi min jihazi shay'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka mapema pamoja na maswahaba zake, lakini mimi nikijitazama kwamba sijaandaa chochote, sijaanza safari yangu, sijafanya maandalizi. Thumma ghadautu, kisha na mimi nikachomoka asubuhi kabisa. Faraja'tu walam aqdi shay'an, kachomoka nikafikiria niende ama nisiende, mwisho wa siku nikarejea na ilhali pia sijafanya chochote. Falam yazal yatamada bi, hali ile haikuacha kuwa ni yenye kunirejea rejea, hatta asra'u watafarata alghazu, maswahaba pamoja na Mtume swalla salam wakawa wameshaondoka, na ilhali wao wameshaondoka na msafara wameshakwenda wamefika mbali, na mimi sikuweza kudiriki tena. Fahamamtu an artahila faudrikahum, na mimi pia nikawa natengeneza kitu katika nafsi yangu, labda niondoke muda huu ili nipate kuwadiriki. Faya laitani faaltu, kwamba basi laiti basi ningeliweza nikafanya hivyo, kwamba nikaamua nikaondoka nikawafuata huko uliko nikawakimbilia. Sasa ni majuto haya anayafanya, lakini majuto kama wanavyosema Waswahili ni mjukuu. Faya laitani faaltu, natamani basi lau ningelifanya hivyo nikamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sikuweza kufanya hivyo. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha halikukadiriwa hilo kwangu mimi, sikuweza kulifanya hilo. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi, nikafikiria katika akili yangu pindi nitakapotoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yahzununi anni la ara liya uswatan, nikaona kana kwamba mimi siwezi yani sikuona kwamba nina kigezo cha kuweza ama sina wa kuweza kumuiga zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume ameondoka na ametangaza vita na ametangaza watu wajiandae, sikuweza kufanya hivyo, nikitoka kwa watu, watu watakaponiona wataniona kabisa huyu kana kwamba hajaitikia wito Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kama hajaitikia wito Mtume, basi kudwa kwake atakuwa ni nani? Yani anaanza kuisemesha nafsi yake, nikitoka kwa watu wakaniona mjini, Na ilhali mimi sijaitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni kijana mwenye nguvu, nahisi kana kwamba watu wataniona mimi ni mtu wa ajabu, wataniona illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, wataniona kwamba mimi labda ni mtu ambaye nimezama sana katika unafiki, au rajulan mimman adhara Allahu ta'ala min ad-du'afa, au labda mimi ni katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia udhuru ambao ni udhuru wa kisheria. Walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hakunikumbuka wala hakunitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiendelea na ule msafara ukielekea katika ghazwa Tabuk, katika vita vya Tabuk, hakunitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alivyofika katika vita vya Tabuk. Faqala wa huwa jalisun, kisha akawa ni mwenye kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilhali akiwa ni mwenye kukaa. Wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, akiwa amekaa katika sehemu za Tabuk akiwa na maswahaba zake. Ma faala Ka'b bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza baada ya kutazama hakumwona nani? Ka'b ibn Malik. Faqala rajulun min Bani Salama, akasema bwana mmoja katika kabila la Bani Salama, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, habasahu burda, hakuna chochote kilichomzuilia isipokuwa basi ni mavazi yake tu, kujitazama na kujiona, yani akikusudia kwamba hamna lolote la msingi isipokuwa mali zake na wanadhar fi atfai, kijitazama huku na kule, anaona mimi sina haja ya kwenda vitani. Huyo bwana katika kabila la Banu Salama ndo anaeleza, anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Muadh bin Jabal, Muadh bin Jabal katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia maneno yale radhiyallahu anhu, akasema bisa ma qulta, huo ni ubaya uliosema, ni maneno mabaya ambayo uliyoyasema. Kwa maana ya kwamba tumehusiwa sisi kuwadhania Waislamu kheri, dhannu bilmu'minina khairan, wadhanieni Waislamu kheri. Hatujui la msingi ambalo limemchelewesha, lakini wewe ilikuwa inatosheleza tu kusema labda hatujui sababu ya msingi. Muadh bin Jabal anamfahamu kwamba Ka'b bin Malik alikuwa ni katika watu ambao wana kheri kubwa mno mno, bali Ka'b bin Malik alikuwa ni katika watu ambao yeye mwenyewe anasema sijawahi kushinda katika vita labda isipokuwa Ghazwa Tabuk na Ghazwa Badr peke yake, na alikuwa na sababu za msingi huko katika Ghazwa Badr, na alikuwa ni katika watu wa mstari wa mbele sana katika wanapokuwa vitani, bali alikuwa ni katika wale watu wa mashairi waliokuwa wakipambania kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ndimi zao, pamoja na kufanyaje, pamoja na kupambana kwa kupitia miili yao kutoka wao wenyewe, kwa kupitia mikono yao pamoja na ndimi zao. Yani katika wale watu waliokuwa wakipambana wakitoa mashairi ya kuwasema vibaya, wakitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasema vibaya makafiri. Sasa huyu bwana katika kabila la Banu Salama akasema, bana ya Rasulullah, huyu bwana bana hakuna chochote kilichomzuilia isipokuwa tu ni kujiona na mali zake na nini na nini ndio kilichomfanya akaamua kushinda katika vita. Muadh bin Jabal akamwambia, bi'sa ma qulta wallahi ya Rasulullah ma alimna alayhi illa khairan, ay min Ka'b bin Malik. Anakusudia ewe mtume wa Allah, sisi hatujui lolote kwa Ka'b bin Malik isipokuwa ni kheri tu. Tunamjua siku zote ni mtu wa mstari wa mbele inapotangazwa jihad au inapotangazwa kheri aina yoyote, yeye ni mstari wa mbele. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Fabainama huwa ala dhalik, muda ambapo amenyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia ile maneno ya Muadh bin Jabal akimwambia, wallahi ya Rasulallahi ma alimna minhu illa khairan, tunamwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mtume wa Allah, hatutambui lolote kwa Saad bin Malik, kwa Ka'b bin Malik isipokuwa huyu ni bwana ambaye ni wa kheri, ni mtu ambaye ni wa kheri. Mtume kanyamaza kimya. Ghafla akiwa amekaa katika ukimya ule, asema fabainama huwa ala dhalik, akiwa bado yupo katika ule ukimya, raa rajulan mubayyadan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwa mbali mtu akiwa amevalia mavazi meupe, bwana mmoja akiwa amevalia mavazi meupe, yazulu bihi sarab, ambaye kana kwamba yanamkinga kinga au yana ile sarab, hali ya unaweza ukaona kwa mbali kama mtu kama kitu fulani kwa mbali, lakini faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun aba Khaythama, yani basi na awe mtu huyo ni Abu Khaythama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Kun Aba Khaythama, yani yule mtu ambaye amemuona kwa mbali, Mtume akasema basi awe ni nani? Ni Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythamata al-Ansari, ghafla kweli akawa yule bwana ambaye anaonekana kwa mbali kiasi kwamba ukimuona kutokana na uwezo aliokuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na umbali wote ule, yeyote hawezi kumtambua ni nani, lakini Mtume swalla salam akamjua kwamba ni nani? Ni Abu Khaythama. Wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri, na huyu bwana ndiyo yule ambaye alitoa yani pishi ya tende, hina lamazahu almunafiquna, pale walipombeza yeye wale wanafiq. Yani kawaida siku zote wanafiq na Ibilisi akiwa ni mwenye kuwatawala katika vichwa vyao, mtu anapofanya kheri wakati mwingine yani wanaweza wanafiki wakawa wanakucheka, pengine umetoa kitu ambacho kinaonekana ni kidogo sana, badala ya kukupongeza kwa hicho kidogo, lakini wao wanaweza kuambia kitu gani unatoa ikiwewe. Na hata hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika nafsi zetu. Wakati mwingine inna nafsa la amaratun bisu, kiachilia mbali shaitani, unatoa kitu alafu unasema mtu kama ametoa milioni, mtu ametoa yani 50,000, 100,000, 500,000, mimi nitoe labda 500 au 1000, itafika wapi? La, kitoe hicho hicho kidogo, hakitopotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mmoja wenu anatoa kitu ambacho kinaonekana ni kidogo sana, lakini kile kidogo Allah subhanahu wa ta'ala yataqabbaluha biyamini, ukipokea kwa mkono wake wa kulia, kisha Allah anakilea kama vile mmoja wenu anapokuwa labda na kijindama nyumbani kwake, namna gani anavyokitazama. Yani mapema kabisa asubuhi ataangalia kako wapi, kamenyonya. Kifika jioni atahakikisha kameshatolewa labda kwenye zizi la ng'ombe kule, kasije kakauliwa kule. Na hivi hivi Allah hukipokea hiki kidogo, kisha hukilea na kukikuza mpaka siku ya Kiyama utakuja kikuta kwamba ni kikubwa mfano wa majabali. Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana yeye alitoa kitu ambacho kinaonekana ni kidogo sana, saa, yani pishi ya tende, wanafiki wakawa ni wenye kumcheka. Sasa qala Ka'b, falamma balaghani anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk hadarani bathi, iliponifikia habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshaelekea na msafara wake kuelekea katika sehemu za Tabuk na ameshafika huko, ikanifikia mimi katika hisia zangu au ikanifikia mimi huzuni katika nafsi yangu. Fatafiktu atadhakkaru alkadhiba, yani tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafika katika sehemu za Tabuk ambapo ndipo alipokusudia. Nikaanza kutengeneza mazingira katika akili yangu kwamba labda nitengeneze uongo fulani, na uongo ni haramu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wale wa kweli, kwani ukweli utamfanya mtu aweze kuongoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuongoka na kila kitu kwa kupitia ukweli ule. Hiyo ni amri Allah anasema ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, kisha kuweni pamoja na wale wa kweli. Fatafiktu atadhakkaru alkadhib, tayari Mtume swalla salam ameshaondoka, ameshaingia vitani huko hivi, mimi sijashiriki, nikijitazama kwamba nina nguvu, sina sababu ya msingi, kama nikipandwa ninacho, kila kitu ninacho, nimeisemesha nafsi yangu nitoke nisitoke, nitoke nisitoke, mpaka Mtume ameshaondoka. Kipi ambacho naweza nikakisema mpaka labda Mtume aje anikubalie udhuru wangu? Inajiri katika akili yake, labda nitengeneze uongo, wa aqulu, na nipate kusema bima akhruju min sakhatihi ghadan, niseme jambo ambalo litakaloniondoa mimi kutokana na hasira atakazokuwa nazo Mtume swalla sallam kesho, kutokana na mimi kuto kushiriki katika vita. Wastainu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, na nitake msaada juu ya jambo hilo kwa kila mwenye rai katika jamaa zangu. Falamma qila, zama alipoambiwa, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qad adalla qadiman, Mtume tayari ameshaanza sasa safari, kama ni mapambano yameshajiri huko tayari wameshapata, kama ni ushindi, Mtume anarejea sasa katika mji wake. Mtume swalla salam anarejea katika mji wake. Niliposikia habari ya kwamba Mtume ameanza kurejea, zaha anni albatil, ile batil ikawa imeondoka katika akili yangu, hatta araftu anni lam anju minhu bishaiin abadan, mpaka nikajua kabisa kama ni uongo naweza nikatengeneza, na nikamweleza Mtume swalla salama na akanikubalia kweli kwa ule uongo ambao nimemweleza.
Lakini nikatambua kwamba sitoongoka mimi abadan, sitoongoka kwa kupitia ule uongo ambao nitakaokuwa nimeutengeneza. Fa ajma'tu sidqa, nikakusanya ama nikatengeneza ukweli. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghafla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefika. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukaribia kuingia katika mji wa Madina. Wa kana idha qadima, na katika tabia na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kawaida yake pindi anapotoka safarini, kwanza anapofika pale kwenye mji wake, basi badaa bil masjid, hii huanza kuingia msikitini. Yani kabla hajaingia katika nyumba yake au katika nyumba zake, kwanza huanzia msikitini. Faraka fihi rak'ataini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam huanza kuswali rakaa mbili. Na huu ndio mwenendo Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa anapotoka safarini, kabla hajaingia ndani kwake, huingia kwanza msikitini, ana rukuu rakaa mbili au anaswali rakaa mbili. Thumma jalasa linnas, baada ya kuswali rakaa mbili zile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa watu, yani hajaondoka, akakaa pamoja na watu. Falamma faala dhalika, alipolifanya hilo Mtume swalla sallam, jaahu almukhallafuna ya'tadhiruna ilayhi, wale walioshinda sasa kule vitani au waliocheleweshwa kukubaliwa tauba yao, anasema wakaja spidi kwa Mtume swalla sallam akiwa amekaa, ya'tadhiruna ilayhi, kila mmoja akawa ni mwenye kutaka udhuru. Sasa anatoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kilichompelekea yeye ashinde? Yani nia na madhumuni ni ili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kuwasamehe. Wakawa ni wenye kufanyaje? Wenye kutoa nyudhuru. Wayahlifuna lahu, tena nyudhuru zenyewe zikawa ni za uongo uongo, na wakiwa ni wenye kumwapia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viapo ambavyo ni vya uongo, ili apate kuwakubalia na kuwasamehe kwa wao kushinda kuto kushiriki katika vita. Wakanu bid'an wa 80 rajulan, na wao walikuwa ni idadi ambayo inazidi takriban watu 80. Faqabila minhum alaniyatahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia ile dhahiri yao kwamba wamesema hivi, basi nimewafanyaje? Nimewakubalia. Mtume akawakubalia. Wabayahum, kisha akawapa bai, maana akawakubalia. Wastaghfara lahum, kisha akawatakia istighfar. Wa wakala sarairahum ila Allahi ta'ala, kisha yale mambo yao ambaye ni siri walioficha katika nafsi zao, Mtume swalla salam akayaacha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anajua nafsi zao zaidi. Mtume akawacha katika mazingira hayo. Hatta ji'tu, Ka'b bin Malik akasema, wakaendelea na hali ile, wametoa nyudhuru zao mpaka mimi nilipoingia katika kikao kile, ambaye ndo anaelezea historia yake. Falamma sallamtu, zama nilipoingia, kisha nikatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nilipoitoa ile salam, tabassama tabassuma almughdabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama, kisha akatabasamu tabasamu la mtu ambaye ana hasira, tabasamu la mtu ambaye kafanyaje? Kachukia. Thumma qala ta'al, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia njoo, sogea. Anamwambia nani? Anamwambia Ka'b ibn Malik, akamwambia sogea. Yani baada ya kumuona akamwambia ta'al. Faji'tu amshi, nikaelekea ilhali ni mwenye kutembea, hatta jalastu baina yadaihi, mpaka nikakaa mbele yake, yani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li ma khallafak, akasema kuniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipi kimekufanya kwamba usishiriki katika vita ewe Ka'b? Alam takun qad ibta'ta dhaharak, je, hukuwa umeandaa kipandwa? Qala qultu ya Rasul Allah. Ka'b anasema sasa, kwa sababu mwanzo kule alifikiria niandae mazingira ya kusema uongo, uongo ambao utakaonifanya mimi niongoke kutokana na hasira za Mtume swalla salam, kwa sababu tayari Mtume ameanza kuuliza akiwa vitani huko, ma faala Ka'b, kipi amekifanya Ka'b, nini kimemfanya asishiriki katika vita? Sasa nimetengeneza mazingira ya uongo. Mwisho wa siku niliposikia habari ya kwamba Mtume ameanza kurejea, nikaona kwamba nikiendelea kutengeneza mazingira haya sitoongoka. Kweli naweza nikamweleza uongo na akanikubalia kama vile walivyokuwa wametengeneza mazingira ya uongo wengine, na Mtume swalla salam akawahukumia kutokana na dhahiri yao. Lakini mwisho wa siku akasema hapana, hakuna chenye kuongoa zaidi ya ukweli. Akatengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo akamwambia Mtume swalla salam, inni wallahi, yani Ka'b anasema baada ya kuambiwa na Mtume swalla salama, je, hukuwa umeandaa labda Kipando kwa ajili ya safari ya kuelekea sehemu hizo? Qala qultu ya Rasul Allah, Kabu akasema, nikasema ewe mtume wa Allah, inni wallah, hakika yangu mimi namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, lau jalastu inda ghairika min ahli ad-dunya, lau ningelikaa mbele ya wengine wasiokuwa wewe katika watu wa duniani, la raaitu anni saakhruju min sakhatihi bi'udhrin. Yani anasema lau ningelikaa kwa watu wasiokuwa wewe katika watu wa ardhini, ningeona katika nafsi yangu kwamba mimi ningeweza kutokana au ningeweza kuepukana na hasira zako kutokana na nini? Kwa udhuru ambao ningeutengeneza. Yanaonyesha kwamba alikuwa ni fasaha sana, angeweza kutengeneza mazingira na akaweza akaongoka kutokana na hilo. Laqad utitu jadalan, nimepewa mimi, yani kwamba kama ni fasaha ninayo ya kutosha, naweza nikatengeneza mazingira nikasema uongo ukawa ukweli, alafu nikatengeneza ukweli ukawa ni uongo kwa asiyekuwa wewe, lakini mimi siwezi kufanya hayo kwako wewe ya Rasulullah. Kabu anasema kwamba lau nikasema kwa mwingine asiyekuwa wewe, naweza nikatengeneza mazingira ukweli akaona ni uongo, au uongo ambao nimeutengeneza akaona kwamba ni ukweli. Lakini wallahi, lakini hakika yangu mimi namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad alimtu, nimetambua ya kwamba la in hadathtuka alyawma, ikiwa nitakuelezea hivi leo haditha kadhbin, mazungumzo ambayo yatakuwa ni ya uongo, nikatengeneza uongo, tardha bihi, utayaridhia, yani tardha bihi ani, utayaridhia kwangu mimi mazungumzo hayo, la yushikanna Allahu yuskhituka alayya, nachelea kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuchukia kwa kupitia wewe kuridhia maongezi yangu. Wa in hadathtuka haditha sidqin, na ikiwa nitakuelezea maongezi ambayo ni ya ukweli, tajidu alayya fihi inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, na ikiwa nikakuelezea maongezi ambayo yatakuwa ni ya ukweli, utaniona kweli mimi ni mkweli na nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwisho ambao utakaokuwa ni mzuri kabisa. Wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana li min udhrin, mimi sikuwa na udhuru wowote ule, ma kuntu qattun aqwa wala aisara, sikuwa ni mwenye, yani sikuwa katika vita vilivyotangulia huko nyuma ni mwenye nguvu wala ni mwepesi, hina takhallaftu anka, pale nilipokuwa nimekhalifu katika vita hivi, kwa maana ya kwamba vita vilivyotangulia mimi nilikuwa na nguvu ya sikuwa na nguvu huko nyuma, lakini katika vita hivi ambavyo nimeshinda, kwamba kama ni nguvu nilikuwa ninayo, kama ni vipando nilikuwa ninavyo. Qal, akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma hadha faqad sadaqa, ama huyu ama kweli amesema ukweli. Yani hakutengeneza mazingira ya uongo, bali kaamua tu kumueleza Mtume swalla sallam ukweli wa mambo. Sikuwa mimi na udhuru wowote ule ambao ni wa kisheria ulionifanya mimi nisishiriki katika vita. Mtume aliposikia yale maneno kaona kweli kwamba akasema ukweli, basi akasema amma hadha faqad sadaqa, ama huyu amesema ukweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fika, simama, ondoka mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotoa hukumu juu yako. Wasara rijalu min Bani Salama, na wakaenda watu katika kabila la Bani Salama. Faqalu li, yani wakaja watu katika kabila la Bani Salama wakasema kuniambia mimi, wallahi wallahi, na tunamwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, sisi hatujawahi kukuona wewe umefanya dhambi zaidi ya hii hapa hivi. Katika kabila la Banu Salama anamwambia hatujawahi kukuona wewe umefanya dhambi zaidi ya dhambi hii uliyoifanya ya wewe kuto kushiriki katika vita vya Tabuk. Kipi kimekufanya basi wewe usitoe udhuru tu ambao ukatengeneza mazingira ya uongo uongo kama wengine ulivyokuwa umetengeneza mazingira ya uongo ukaokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala? Ye nini unajitesa? Yani wale ambao tayari wao wanaona kwamba labda mtu akisema uongo ndio kuongoka, wakaanza kumtengenezea mazingira yale, wakati yeye tayari alishatanguliza mazingira ya uongo, akaona hapana, sitaokoka. Kitakachoniokoa mimi na ghadhabi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mimi kuwa katika msimamo na kusema ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Kabila la Banu Salama alipomwendea wanamwambia, wallahi ma alimnaka, hatujawahi kukuona wewe wala kukutambua, adhnamta dhanban qabla hadha, ukiwa umefanya dhambi kabla ya hii ambayo umeifanya sasa hivi. Laqad ajazta fi an alla takuna i'tadharta ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani umeshindwa wewe kutoa udhuru Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bima'tadhara ilayhi almukhallafun, kama udhuru ambao wa wale jamaa wengine ambao pia wameshinda wenyewe wametoa udhuru ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumia kwa dhahiri yao, na wakawa wameshaondoka na kawatakia istighfari, lakini kahukumia kwa dhahiri yao. Hawa wamesema hivi, wamesema vile, kwa maneno ambayo ni ya uongo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akawasamehe. Kipi kimekufanya wewe ukashindwa kutengeneza mazingira kama hayo? Faqad kana kafika dhanbak, ilikuwa inakutosha wewe hiyo dhambi yako uliyofanya, istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lak, ile istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angekuombea istighfari kama vile alivyoombea wengine, ilikuwa inatosheleza hilo. Wanamwambia mazingira hayo. Qala fa wallahi, sasa Ka'b bin Malik anasema namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma zalu yuannibunani, hawakuacha kuwa ni wenye kunirudia rudia na kunisema sema, wewe nini kimekufanya hivi? Yani kama vile ilivyo mtu unamfuata, wewe kipi kimekushinda kusema, tungesema moja mbili tatu ukaokoka. Wakaendelea kumrejea rejea na kumsema sema, hatta aradtu an arjia ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ukadhiba nafsi, mpaka nikataka tena nirejee kwa Mtume swalla salama nikaseme uongo, yani katika nafsi yangu nikabadilisha yale niliyosema, halafu niseme uongo. Thumma qultu lahum, kisha nikasema kuwaambia wao katika lile kabila la Banu Salama ambao wamekuja wananiambia, wewe usingetosha tu ukatoa istighfar ukasameheka wewe na adhabu za Allah au na hasira za Mtume swalla sallam. Thumma qultu lahum, nikasema kuwaambia wao, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, je, kuna yeyote yule ambaye amekutana na kiswa kama hiki? Kuna yeyote ambaye amemsikia? Qalu na'am, wale jamaa wakamwambia ndiyo, yupo. Laqiyahu ma'aka rajulani, kuna mabwana wawili ambao wamekutana na kisanga kama hicho. Qala mithla ma qult, wamesema mfano wao ulivyosema. Waqila lahuma, na wakasema au wakaambiwa kuambiwa wao, mithla ma qila lak, mfano haya ambayo wewe umeambiwa. Qala qultu, nikasema man huma, ni akina nani hao? Yani Ka'b bin Malik anasema ni akina nani hawa ambao na wenyewe wamekutana na jambo kama hilo? Qalu, wakasema Murara ibn Rabi'a al-Amri, huyu bwana anaitwa Murara ibn Rabi'a al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Qala, akasema fadhakaru li rajulaini, wakanitajia mabwana wawili, qad shahida badran fihima uswa, na hao mabwana walishiriki katika vita vya Badri na wao ni wana kiigizo. Qala hina dhakaruhuma li, akasema pale waliponitajia mimi mabwana hawa. Wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an kalamina, kuhusiana na kutusemesha sisi. Yeye mwenyewe akaamua kuwakatia mawasiliano kwamba asiseme nao, bali hata maswahaba wa Mtume swalla salama pia wakakatazwa kwamba wasifanyaje, wasipate kuwasemesha watu wale watatu. Min baini man takhallafa anhu, katika hao watatu ambao waliokuwa wamechelewa ama hawakushiriki katika vita. Qala fajtanabna annasa, tukajiepusha sisi na watu. Au qala taghayyaru lana, yani katika shaka rawi anasema au watu wakatubadilikia sisi, kwa sababu umeshakatazwa na Mtume swalla salam, hamna kuwauzia, hamna kuwasemesha, hamna kushirikiana nao. Na hii tayari wewe fikiria, Mtume swalla salam amekwambia kwamba fulani atengwe, alafu nani wakuthubutu kuweza kusema naye? Watu wakatubadilikia. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, mpaka ardhi nikaona imekuwa ni kama chungu kwangu mimi, nimeona ardhi imenibadilikia. Fama hiya bil ardi allati a'rif, naiona ardhi si kama ile ardhi ambayo ninaifahamu siku zote. Falabithna ala dhalika 50 laila, tukabakia katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Tukabakia katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Fa amma sahibayya, ama wale mabwana wawili, wale jamaa zangu wawili, akikusudia akina Murara na akina Hilal, hao mabwana zangu wawili, jamaa zangu ambao tumeshirikiana nao katika tukio kama hilo, wao fastakana waqada fi buyutihima yabkiyani, wakatulia na wakabakia katika majumba yao ilhali ni wenye kulia. Wewe fikirie, Mtume amesema kwamba hamna kumsemesha, nani wa kuweza kuthubutu? Kila unayekutana naye anakukwepa, anaondoka, anaona sije nikashukiwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amekataza jambo, alafu mimi niwaelekee. Wakawa ni wenye kulia tu katika majumba yao. Wa amma ana, ama kwa upande wangu mimi, fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi nilikuwa ni kijana bado na nguvu sana, wale kidogo walikuwa eji imekwenda kwenda, mimi nilikuwa na nguvu na fakuntu akhruju, nikawa ni mwenye kutoka, Fa ashhadu salata ma'a almuslimina, nikawa naishuhudia swala pamoja na Waislamu. Wa atufu fil aswaqi, natoka na naelekea pia masokoni, lakini mtihani ni kwamba kila ambaye najaribu hata kumsalimia mtu anapiga kimya, au kila ambaye namuelekea labda hata kumsikia tu vipi anasemaje semaje mtu, hakuna yeyote anaweza akathubutu kwamba kunisikiliza ni kipi ambacho nitakachukua ni mwenye kumtaka. Hakuna yeyote anayenisemesha. Wa ati rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alayhi, wakati mwingine nasema acha nijikaze nimwelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam nimsalimie, nisikie kwamba atasema kitu gani, huenda pengine akanisamea akanipa msamaha. Namwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsalimia. Wa huwa fi majlisihi baada swala, akiwa Mtume amekaa katika kikao chake kile baada ya swala. Fa aqulu fi nafsi, nikawa ni mwenye kusema katika nafsi yangu, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, je, Mtume swalla salama ametikisa midomo yake labda kwa kurejesha salamu au hajarejesha? Thumma usalli qariban minhu, nikawa ni mwenye kuibia ibia. Wakati mwingine naweza nikasogea karibu sana na Mtume swalla sallam, huenda nisikie tu labda au nimtazame namna gani, hata nitazama kwa uso wa design gani. Fa usalli qariban minhu wa usariquhu an-nadhara, najaribu kuibia ibia jicho kwa pembeni, yani kuangalia, je, Mtume ananitazama ama hanitazami. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, Mtume swalla salama nikiamua nikisimama labda na swali sunna, basi Mtume hunitazama, lakini nikigeuza tu jicho hivi au hata kama nimekaa nikigeuza jicho, basi Mtume swalla salama hurejesha, hataki hata kunitazama. Wa idha iltaftu nahwa arda nahwa, na nikijaribu kugeuka kumwelekea Mtume swalla sallam, a'rada anni, basi Mtume naye ukengeuka, bimaana hugeuka, hataki pia kumtazama. Hatta idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimina, mpaka ilivyozidi kitambo, yani muda umekuwa ni mrefu kwamba watu wamekuwa ni wasusuwavu, wataki kabisa kunitazama wala kuniangalia. Mashaitu, nikaondoka. Hatta tasawwartu jidara haitun, mpaka nikauvamia ukuta ambao ukuta ule ulikuwa ni wa Abi Qatada, yani bustani fulani ambayo ilikuwa ile bwana mmoja anaitwa Abi Qatada, wa huwa ibnu ammi, na bwana huyu ambaye ni Abu Qatada alikuwa ni mtoto wa ami yangu. Sio hilo tu, bali alikuwa ni ahabu nasi ilayya, alikuwa ni kipenzi changu mwandani, yani wa karibu sana, ni bwana wangu ambaye ni jamaa yangu wa karibu sana kwangu mimi. Nimeona watu wameshanifanyia ususuavu, hamna anayenielekea. Sasa nikitazama labda yule ni jamaa yangu wa karibu, kwanza ni mtoto wa ami yangu, bali ni kipenzi changu, ni jamaa tunakwenda sambamba, nimfuate yule, huenda akanieleza habari yoyote, au hata kama ni mtume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuniombea msamaha. Alipomwelekea fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Fawallahi ma radda alayha salam, hakuthubutu kunirejeshea mimi salam. Faqultu lahu, nikasema kumwambia yeye, ya Aba Qatada, ewe Abu Qatada, unshiduka billah, na kuapia Allah, hal taalamuni uhibbu Allah wa rasula, je, watambue ya kwamba mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Fasakata, akaendelea akanyamaza kimya pamoja na kuambia yote hayo. Faudtu fanashadtuhu, nikaendelea nikamrejea na kumwelezea maneno yale yale. Fasakata, akawa ni mwenye kunyamaza. Faudtu fanashadtuhu faqala Allahu wa rasuluhu a'lam. Jawabu ambalo amelitoa ni kusema tu Allahu, unampenda umpendi, basi Allahu wa rasuluhu a'lam. Na yote hii anachelea kwa sababu amekatazwa na Mtume swalla sallam, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa wakati ule wamenyamazishwa, wameambiwa msimsemeshe, msiwasemeshe hao mabwana, waacheni kama walivyo. Iweje nije nikusemesha au kwa maneno ambayo kidogo ni ya kuonyesha ukaribu na nini, halafu nikapata hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani jawabu alilolitoa Abu Qatada yeye akamwambia tu Allahu wa rasuluhu alam, full stop, hakuna maongezi tena baada ya hapo. Fafadat ainaya, Ka'b bin Malik anasema macho yangu akabubujika machozi, yani nikawa ni mwenye kulia sana. Watawallaitu, nikaamua nikaondoka. Huyo ambaye ndo nilitegemea ni jamaa yangu wa karibu, tena mtoto wa ami yangu amenifanyia hivi, nikajihisi hasira sana, nikaondoka. Hatta tasawwartu aljidara, mpaka nikauvamia ukuta. Fabaina, wakati ambapo ana amshi fi suqi almadina, nikiwa ni mwenye kutembea katika soko la Madina, nikiwa nimepigwa na butwaa, wapi nielekee, nikiwa na huzuni ya hali ambayo ni ya juu sana. Idha nabatiyun, Min nabati ahli Sham, ghafla nikakutana na bwana mmoja katika kabila la Nabti katika watu wa Sham. Mimman qadima bitaami yabi'uhu, mtu aliyetoka katika sehemu za Sham aliyekuja na vyakula vyake kuja kuuza katika mji wa Madina, kama ilivyokuwa watu wa mashambani wameleta mjini kuja kuuza. Ghafla nikakutana na bwana huyo akiwa na chakula chake akikiuza. Yaqul, akiwa ni mwenye kusema, man yadullu ala Ka'b bin Malik, ni nani ambaye anaweza akanionyesha kwa Ka'b bin Malik? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, ghafla watu wakaanza kuashiriana kumuonyesha ni yule bwana pale vile, watu wanamuonyesha ni yule pale. Hatta jaani, yule bwana akatembea mpaka akanijia. Fadafaa ilayya kitaban min maliki Ghassan, kaniletea ujumbe, kaniletea barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Wa kuntu katiban, na wakati huo mimi nilikuwa ni mwandishi, sikuwa ummia, najua kuandika pamoja na kusoma. Faqara'tuhu fa idha fihi, nikaisoma ile barua, ghafla ndani yake ikawa ni hivi: amma ba'd fa innahu qad balaghana, hakika si vinginevyo imetufikia sisi habari, anna sahibaka qad jafaka, jamaa zako wamekutenga, wamekutupa. Habari zilizoko kwetu sisi, na ni kweli zimeshawafikia habari kwamba majamaa zako, yani akimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake, hao wamekutenga. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madiyata, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia wewe uishi katika nyumba ambaye ni ya hawani, yani nyumba ambaye ni ya dhiki, wala uwe ni mwenye kupotea. Falhaq bina nuwasika, njoo kwetu sisi tutakuliwaza, ya nini upate tabu? Angalia mtihani mwingine tena anapewa huo sasa. Faqultu hina qara'tu, nikasema pale nilipoisoma ile barua, wa hadhihi aidan min albala, katika nafsi yake anasema huu pia ni mtihani mwingine, nimetengwa, halafu tena badala kuendelea mimi nibaki katika hali nilionayo mpaka ishuke labda yani msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala au mtume kutusamee, naletewa tena mtihani mwingine nitoke, yani niende kwa mabwana ambao wao tayari wako mbali na dini. Fatayammamtu biha at-tanur fasajartuha, nikatengeneza kama tanur, kisha nikaichoma moto ile barua ili isije ikaendelea kunishawishi shawishi. Katengeneza tanuri la moto nikaitupia pale ili niondokane na ule mtihani, kwa sababu nikiendelea kubaki naye kile nikiona, wewe fikiria umetengwa na mabwana fulani kwenye sehemu yako, halafu kuna mfalme huko anakuita njoo huko, kwa nini upate taabu? Kwani umeumbwa uteseke hapa duniani? Huo ni mtihani kwake. Akaamua kuichomelea mbali ile barua. Hatta idha madat 40 min al-50, mpaka zilipofika sasa siku 40 katika ile masiku mangapi? Masiku 50 ambao maswahaba wameambiwa na Mtume swalla salam, watengeni, msiwasemeshe, msifanye nao biashara, waacheni kama walivyo. Yalipofika masiku 40, wastalbatha alwahyu, na wahyi ukawa umechelewa kushuka. Wakati huo Mtume amewatenga, anatarajia kwamba ushuke wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hao mabwana, ipi adhabu yao itakuwa. Ilipofika siku ya 40, idha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatini, ghafla mjumbe wa mjumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuniijilia. Aiwa, naam, naam, 40 min al-50, yani masiku 40 katika zile siku 50 waliambiwa watenge kwa muda wa siku 50. Sawa, yani waambiwa watenge kwa muda wa siku ngapi? 50. Ilivyofika siku ya 40 bado masiku mangapi? Masiku 10 katika yale 50. Ghafla akaja mjumbe wa mjumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana akatumwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanijilia. Faqala, akasema, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak. Yani yeye ametegemea mjumbe amekuja, huenda tayari bishara ya kusamehewa na kupewa nini, kusameheka na kupata tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla anapata tena mtihani mwingine, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuamrisha ukae mbali na mke wako. Sawa mashehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak, anakuamrisha umtenge mke wako. Faqultu utalliqha, yani kwamba Mtume anamaanisha kwamba nimtaliki, nimpe talaka. Am madha af'al, au nifanye kipi? Qala la, akasema hapana, bal i'tazilha fala taqrabannaha, bali jitenge naye usije ukamsogelea, kuwa naye mbali.
Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalika, bali pia Mtume swalla sallam akawatumia wale mabwana wawili akina Hilal ibn Umayya pamoja na Murara ibn Rabia, wote wawili ambao ndio walikuwa katika kiswa kama hicho pamoja na Ka'b bin Malik, wote wakatumia ujumbe ule kwamba wajitenge na wake zao. Faqultu limraati, kisha baada ya hapo nikasema kumwambia mke wangu, yani Ka'b bin Malik akasema alhiqi bi ahlik fakuni indahum, ungana na jamaa zako, ondoka nenda kwenu, baki huko. Fakuni indahum hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, bakia huko mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu kuhusiana na jambo hilo. Fajaat imraatu Hilal bin Umayya, mke wa Hilal bin Umayya akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat lahu, akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dhai'un laysa lahu khadim, huyu bwana ni mtu mzima, ni mtu mzee sana, maskini ya Mungu amekuwa ni mzee wala hana yeyote kuweza kumtumikia. Nikiondoka nachelea hata anaweza akafa huyu na njaa, hamna kumsogezea chochote wala kumwandalia lolote. Na ni kweli alikuwa ameshafikia katika age fulani ambayo kidogo imekuwa ni mtihani kwake. Fahal takrahu an akhdumahu, je, Mtume swalla salam umetuamrisha kwamba tutoke, je, unaweza ukaniamrisha kwamba nikamtumikia tu basi? Qala la, Mtume swalla salam akamwambia hapana, walakin la yaqribannaki. Mtume swalla salam akamwambia la, hapana, walakin la yaqrabannaki, asije akakukurubia. Faqalat innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay. Yani Mtume alimwambia asije akakurubia, si ametoa amri, ametuma wale ujumbe kwamba wajitenge nao. Alipomwambia kwamba ni mzee sana, hana kumtumikia, yule akasema ma bihi min harakatin ila shay, hana harakati za aina yoyote huyu bwana, kajichokea maskini ya Mungu. Wa wallahi ma zala yabki, na namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, anaelezea ni mke wake, yani mke wa Hilal bin Umayya, anasema na wallahi namwapa Allah, ma zala yabki mundhu kana min amri, tangu jambo hili lilipompata hakuacha kuwa ni mwenye kulia. Ma kana, yani ma kana ila yaumihi hadha, yani tangu siku ile mpaka kufikia siku hii yeye ni wakulia tu, saa zote yeye ni analia tu. Faqala li ba'du ahli, wakasema jamaa zangu au baadhi ya jamaa zangu, law ista'dhanta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atik. Anasema sasa ni Ka'b bin Malik, anasema jamaa zangu nao wakaniambia, hembu basi na wewe ungemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mke wako, walau basi uwe tu karibu naye akutumikie. Faqad adhina limraati Hilal, yani yule mke wa Hilali alipombembeleza Mtume na kumwambia Rasulullah, Hilal ni mtu ambaye kidogo ana mtihani, ni mtu mzima sana. Mtume akampa ofa aweze kumtumikia, lakini asimkurubie kwa chochote kile. Maneno yale yalivyosikika yakamfikia mpaka Ka'b bin Malik, jamaa zake wakaanza kumwambia, nawe basi ungetaka idhini kwa Mtume swalla sallam ili basi mke wako upate kubakia naye. Faqad adhina limraati Hilal bin Umayya, kwani amempa idhini mke wa Hilal bin Umayya an takhdimahu, aweze kumtumikia. Faqultu, akasema Ka'b bin Malik, la astadhinu fiha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, siwezi mimi kumtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yudhirini madha yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kipi ambacho kitakachonijulisha jawabu gani ambalo linaweza likatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha stadhantuhu, pale nitakapomtaka idhini. Wa ana rajulun shabun, na ilhali mimi ni mwenye nguvu. Ikiwa Hilali ni ana udhuru, yani mtu kidogo ameshapata uzee sana, hana harakati zozote, mimi nikijitazama bado ni kijana, atanipa jawabu gani Mtume swalla salam? Falabitha bidhalika 10 sinin layali, wakabakia katika hali ile kwa muda wa masiku 10. Fakamula lana 50 laila, yakakamilika masiku 50. Min hini naha an kalamina, tangu kile kipindi ambacho Mtume swalla salam amekataza watu wasitusemeshe. Thumma sallaitu salata alfajri, kisha baada ya hapo nikaswali swala ya alfajiri. Sabaha 50 laila, katika ule usiku au asubuhi ya siku ya 50. Ala dhahri baitin min buyutina, nikiwa katika mgongo wa nyumba katika nyumba zetu. Fabaina ana jalisun, ghafla nikiwa nimekaa, ala alhali allati dhakara Allahu ta'ala minna, katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja juu yetu.
Qad dhaqat alayya nafsi, ikiwa nafsi yangu imenyongeka. Wa dhaqat alayya al-ard, ardhi nikiitazama imekuwa yani ni finyo. Bima rahubat, pamoja na mapana yake ya ardhi tunaifahamu leo imeonekana kwamba imekuwa imebana. Sami'tu sauta sarikhin awfa ala sal'in, nikasikia sauti inapiga kelele kutokea kwenye mlima. Yaqul bi'ala sauti, yani bwana moja akiwa katika kabila la nini la Sal, katika mlima ambao ukiwa uko mbali kidogo. Yaqulu bi'ala sauti, huyu bwana akawa ni mwenye kusema kwa sauti yake, ya Ka'b bin Malik abshir, ewe Ka'b bin Malik, kuwa na bishara njema, furahi. Fakharartu sajidan, ghafla nikapomoka nikaanguka chini ilhali ni mwenye kusujudu. Wa araftu annahu qad jaa farajun, nikatambua ya kwamba tayari imekuja faraja. Faadhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa bitaubatillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu kuhusiana na tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala, alaina, juu yetu, hina salla salata alfajri, pale aliposwali swala ya alfajiri. Fadhahaba nnasu yubashirunana, watu sasa wakawa ni wenye kutoka mbio, kila mmoja akitoa bishara, akiwa ni mwenye kutubashiria. Fadhahaba qibala sahibai mubashiruna, kadhalika wengine wakaelekea kwa wale jamaa zangu wawili wakiwapa bishara. Warakadha rajulun ilayya farasan, na bwana mmoja akatoka spidi na farasi wake. Wasaa sa'in min aslama qibali, bali pia akaja mtu mwingine katika kabila la Aslam akielekea upande wangu. Wa aufa ala aljabal, simama kwenye kilele cha mlima. Wa kana sautu asra min alfaras, sauti yake ile ikawa ni juu zaidi na imenifikia haraka kuliko yule aliyokuja kwa farasi. Falamma jaani, zama aliponijia basi, alladhi sami'tu sautahu yubashiruni, ambaye nimesikia sauti yake ikiwa ni yenye kunipatia bishara. Naza'tu lahu thawbayya fakasautuhuma, ili nibidi kwa ile furaha tu nizivue nguo zangu na nikamvalisha kwa bishara niliyokuwa nayo ile ambaye amenipatia na ile furaha niliyonayo. Wallahi ma amliku ghayrahuma yawmaidhin, na ilhali namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, sikuwa ni mwenye kumiliki nguo zaidi ya hizo nilizokuwa nazo. Wasta'artu thawbaini falabistuhuma wantalaktu ataammam, nikaazima nguo zingine zisizokuwa zile nikazivaa na nikaondoka zangu nikiwa nimekusudia kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatalaqani nasu faujan faujan, nikawa nakutana na watu makundi kwa makundi. Yuhanniunani bitauba, wakiwa ni wenye kunipongeza kwa kupata tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaquluna li, na wakiwa ni wenye kuniambia latahnaka taubatullahi alaika, yani kwamba imekupata wewe tauba na hania kwako wewe kwa tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Hatta dakhaltu almasjida, hali ile ikaendelea, kila anayekutana naye ananipa pongezi na bishara yani za kukubalika tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun hawlahu nnas, ghafla nilipofika pale msikitini nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu wamemzunguka. Faqama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, akasimama Talha ibn Ubaidillah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, yuharwilu hatta swafahani wa hannaani, akiwa ni mwenye kukimbia kimbia mpaka akanipa mswafaha, nikanipa mkono, wa hannaani, na akiwa ni mwenye kunipongeza. Wallahi ma qama rajulun min almuhajirina ghairu, na mwapa Allah subhanahu wa ta'ala hakusimama yote katika muhajirina isipokuwa nani? Isipokuwa nani masheikh? Isipokuwa Talha, sio? Isipokuwa Talha ibn Ubaidillah. Fakana Ka'b la yansaha li Talha, anasema akawa Ka'b akawa si mwenye kumsahau Talha. Qala Ka'b falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zama nilipomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, na ilhali uso wake unameremeta Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na furaha aliyonayo, ile furaha ya tauba ambayo Allah kaishusha. Abshir bikhairi yawmin marra alayka, Mtume anasema kumwambia Ka'b bin Malik, furahia kwa kheri ya bishara ambayo haijawahi kupitia katika masiku yako, yani mundhu waladatka ummaka, tangu siku ambapo amekuzaa mama yako haijawahi kukupata zaidi ya furaha hii ambayo umeipata hivi leo. Faqultu Amin indika ya Rasulullah, je, furaha hiyo inatoka kwako wewe ewe mtume wa Allah? Am uso wake wakati mwingine unavyomeremeta baina yadayhi, nilipokaa mbele yake Mtume swalla salam, qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, inna min taubati, hakika kutokana na tauba yangu ambayo Allah kanipatia, an akhli'a min mali sadaqatan ila Allahi wa ila rasuli, ni mimi kujivua kutokana na mali yangu na imiliki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi maana itoe sadaka mali yake yote. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsik alayka ba'dha malika fahuwa khairun lak, shikilia, bakiza sehemu katika mali yako, hiyo ni kheri kwako wewe. Faqultu, akasema inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar, mimi nitashikilia mkuki wangu ambao uko katika sehemu za Khaybar au sehemu iliyo katika sehemu za Khaybar. Wa qultu ya Rasulullah, na nikasema ewe Mtume wa Allah, Sada Ka'b bin Malik anasema nikasema ewe Mtume wa Allah, inna Allah ta'ala, hakika ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, innama anjani bisidq, si vinginevyo bali kaniokoa na kanipatia tauba kutokana na ule ukweli ambao nimeusema. Wa inna taubati alla uhaditha illa sidqan, hakika tauba yangu hii nitakachokifanya mimi ni kuto kusema uongo abadan, ma bakitu, kwa muda ambapo nitakuwa nimebakia nikiwa hai. Fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimina ablahu Allahu ta'ala fi sidqi alhadithi mundu dhakartu dhalika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila yaumi hadha. Kaba anasema sijatambua kwamba kuna yeyote katika Waislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ibtilaa kisha akawa ni mkweli katika mazungumzo, mundu dhakartu dhalika li rasuli sallallahu alaihi wasallam ila yaumi hadha, mpaka kufikia siku yangu hii. Wa inni la arju an yahfadhani Allah, yani anasema kwamba sijawahi kuona au sijawahi mimi kusema uongo tangu nimesema maneno hayo mpaka kufikia siku yangu hii. Wa inni la arju an yahfadhani Allah, na mimi nataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anihifadhi fima baqi, katika kipindi kilichobakia. Qal, akasema fa anzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake aliposema laqad taba Allahu ala nabii, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali tauba kwa mtume wake, amekubalia mtume wake, wal muhajirina, kadhalika muhajirina, wal ansari, pamoja na ansari, alladhina ittabauhu fi sa'ati al-usra, wale ambao walimfuata katika kipindi ambacho ni kigumu, hatta balagha, mpaka akafikia katika aya hii aliposema innahu bihim raufur rahim, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yeye ni mpole na yeye ni rahim. Kisha akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya wale watatu ambao ilicheleweshwa tauba yao, ambao ndio hawa akina Ka'b bin Malik, akina Murara bin Rabi'a na akina Hilal bin Umayya, hatta idha daqat alaihim al-ard, mpaka ardhi ikawa imebana juu yao, bima rahbati, pamoja na mapana yake, ila akhiri al-aya. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa ni kwamba maongezi haya yanatufundisha mtu kudumu, au hadithi inatufundisha mtu kubaki katika kuwa ni mkweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli unaongoa na ukweli humpeleka mtu peponi. Na ndio Mtume swalla salam anasema mmoja wenu ama mtu huenda akawa ni mwenye kujilazimisha na ukweli, na ukweli ule ikawa ni sababu yeye kuingia peponi, na mwingine huenda akawa ni mwongo na mwongo, na mwisho usiku akaingia motoni, waliyadhu billah. Mpaka kufikia hapa niseme subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.